Unajua huyu jamaa alilosingi virginity na mama.
Si mama, bibi ya mtu, sema vizuri.
Mama mwenye ni bibi ya mtu.
Calm down.
Hapana.
Wewe unajua tu love ya wazazi.
Hapana. Sijui.
So
Ah ah, sijui.
Alinitumia.
basically, bro, you were molested.
Eh, si ndio nilimwambia report.
Ah, nilienjoy huyu jamaa anasema. Kama ni molestation nataka tena.
Oh my goodness.
Tena nakwambia mimi nilijam,
Oh man.
Dan, slow down.
sikujam.
Utapata watoto wazee.
Probably aliacha huko mtoi nini?
Ah, calm down.
Walai niangalie last born.
Ulikuwa na nini? Ulikuwa na kondiko?
Yeah.
Uongo, motherfucker. Vajo kuna kondiko, unajua kondiko gani?
Hakuna mama hutumia kondiko.
Hakuna, kwanza mama.
Bro, toka hiyo time mpaka sio mama na mtoi yeyote, any other child?
Hakuna mama hutumia kondiko. Wanne.
After wewe hiyo time.
Si ndio?
Hata kujifanya hujui ujibu.
Au one of them.
Na hajapimwa huyu.
One of them, bro. Kuna moja una macho bigi bigi.
Is yours. Of course.
Ah ah.
Kwani hadi unajua watoto wake? Ulienda confirm.
Father piga.
Nilienda kucheck ile ya hey.
Lakini hiyo kitu ya pregnancy scare huko serious.
Sana, si uniulize.
Obinna, ushaikuwa nayo pregnancy scare?
Yep.
How did you handle it?
Of course.
Let me hear from the horse's mouth.
Mimi nilisema za tutalea.
Okay, okay.
Ati wewe unajua uko na pesa ndio maana unaongea hivi.
Unasemanga hivyo. See, that's how I ended up with four kids. No, hiyo time sikuwa na do.
Mimi nalia nini na niko Mirema?
Bro, sikuwa na do. My first born nilipata nikiwa 20. That was my first sexual experience.
Ulikuwa na haraka.
Ukiwa
No. Sikuwa nimejua ene, mimi nilikuwa mtoto wa pastor, nilikuwa na preach. So at 20 my first baby mama ndo akaniambia ni aje? Inapangwa kazi hivi hivi hivi. So baadaye mimi napata job ya office message nalipwa 10,000 per month na mimi ni aje niko na ball. Niko
Hauku revise hata uone ufai kumwaga ndani.
Okay.
Sikujua, sasa ulijulia wapi?
Huku revision
Kusema nini?
Acha mchezo
bwana. Wewe ni mwanaume mzima huyu.
Nilikuwa 20.
Acha mchezo, huko jua aje. Kwani
Ule mtu
Sikia.
unadhani unamwaga yote?
Ah ah.
Unaona ufaki.
Let me explain.
Nini?
Let me explain, eh?
Unadhani supu nini?
Nini huyu?
Let me explain. When I was 20, me, I was born as a Jehovah Witness. Yeah.
huwa ni
Oh my goodness. Where?
Bwana niua.
Huyu ni chizi.
Nilikwambia wase wote wanoma hutoka church.
Na nakataa huyu.
Wase wote wanoma hutoka church.
Sasa tunasema story yetu anaanza hapa kutucheka.
Sijakataa, nyinyi nilikuwa na washuku tu.
Kumbe ni same.
Juu nyinyi mnakuanga mimi nilijua nyinyi mmetoka kwa dunia, kumbe ni kanisa me rebel.
Kanisa ndio mambo yote bana.
Yeah.
Kanisa ni mambo yote.
So in that level where I was, we would not do this because it was a sin. Then also my dad was a lion. Then I was really trying to please my dad, so I could not do anything. So when I met my first baby mama, unajua kuna zile kalongolongo, hey, there's nothing you're doing. But my first experience was with my first baby mama. So I didn't know anything for, oh, do this, do what. I had information, but I had not experimented. Practical nilikuwa zero.
Okay.
Ai.
But nilikuwa tushaona zile ile video ya my STI mnaonyeshanga primary. Nikasema mimi na madem, wacha ninyonge.
Unaona
Ai.
Mimi nini?
Sema hivyo.
ziliniogopesha but zilishikilia, zilifanya siku endani.
Zilishikilia. Yes, inaitwa shock therapy.
Tulionyeshwa kende fulani iko na kidonda.
Iko na makudni, ilikuwa na makudni zinafanya hivi jo.
Nikajambia ai ai ai.
Mimi nionanga mpaka manizi ma private parts za mashori ziko na nikasema mimi na madem. Ha.
Zilishikilia.
I became a handsome man.
Ungepata ukiwa 17 kasi hizo video.
Yeah, that's very true.
Zilikusaidia.